Oh.
Ushawahi kufungwa?
Nishawahi kufungwa.
Jela gani?
Zambia.
Wewe ulikuwa unaishi Zambia?
Nilikamatwa.
Hebu tuelezee japo kidogo basi. Maana
Yani ilikuwaje yani?
Yani
Ukakaa jela kabisa, jela jela.
Miaka 2.
Jela.
Wakati unajulikana kama hivi ni Irene?
No, kabla. Lakini baada hapo nilijulikana. Of course baada ya hapo, yes.
Na ile miaka 2 ulikaa full kabisa jela ndani?
Full anti. Na nilikuwa mdogo.
Ilikuwa Ulifanyaje yani? Hebu sema.
Nilikamatwa. Nilikamatwa na
Na viungo vya watu?
Hapana. No. Nilikamatwa na passport kama 25 za kwangu.
Yaani za kwako wewe?
Za kwangu mimi na hela kama dola milioni 1 kwenye begi.
Pasipoti za nani sasa?
Za kwangu.
Zote 25 zote zina sura yako?
Zina sura yangu na ni nchi tofauti.
Ulikuwa
Na ulikuwa ujui au ulikuwa unajua?
Ulikuwa unajua.
Ulikuwa anajua.
Mapenzi ukawa unakubaliana naye.
Alikutengenezea?
Haujaelewa.
Alikutengenezea mwendo? Yaani mwe mnafanya kuhama nchi.
Yaani huyu nchi zake zote.
Ametuchanganya.
Yaani nchi ya Tanzania ya kwake, Zambia ni ya kwake.
Hamwezi kuelewa, it's complicated.
Yaani yeye ni mwenye, si ndio? Eh. Yaani kila nchi yeye ni mtu mwenye nchi yake.
Okay, tell us a story. Ilikuwaje yani?
Yaani nilipotea nyumbani karibia mwaka mzima, mama yangu ananitafuta.
Akaja kugundua huko jela Zambia. Wakati huo mamako anakaa huko?
Anakaa huko.
Wewe ulienda tu kule?
Wewe ulienda Zambia kufanya?
Yaani unajua huyu mtu nilikutana naye. Okay, nilikuwa nasoma Uganda. Sasa kipindi kile nilikuwa na passport ya karatasi na nilikuwa bado sijapata passport ya kitabu. Kwa hiyo ikawa imeisha, nimerudi sasa naenda ku renew. Kwa hiyo nilivyoenda immigration natoka yani pale mlangoni nikakutana na huyo kaka. Akaniita tu yani Malaika. I was like Malaika, Malaika ni nani? Yaani kasi sielewi kama ni mimi kwa sababu mimi sio jina langu. Lakini bado akaendelea kuniita mpaka akaniblock kwa mbele. Nikasimama. Akaniambia mimi naitwa fulani, akanipa mkono. Yaani kuanzia pale nikaanza kumfuata. Sikurudi nyumbani tena.
Jamani.
Kabisa.
Basi hata wanawake walikuwa wanafanya hivyo.